Makao makuu ya Taasisi ya Utafiti wa Kilimo hapa nchini Tanzania, TARI. Tumeona katika sehemu yetu ya kwanza mkurugenzi mkuu Bwana Geoffrey Mkamilo ametueleza mengi kuhusiana na majukumu ya TARI, TARI yenyewe na muundo wake, lakini katika sehemu hii utapata nafasi ya kuweza kufahamu mengi kuhusiana na vituo vya TARI na mazao ambayo wanayasupport, mazao ambayo wanayasimamia katika mikoa mbalimbali hapa nchini Tanzania. Tafadhali fuatana nasi katika makala hii. Natambua TARI na vituo vyake hapa makao makuu, lakini tunasikia kuna TARI Naliendele, sijui TARI wapi wapi. Naomba tufahamishe.
TARI ina vituo 17 vya utafiti na kila kituo kinasimamiwa na mkurugenzi au meneja wa kituo. Na kila kituo hiki kina shughuli ya kufanya utafiti, lakini na uratibu wa mazao ambayo wao wamepewa kama mazao mahiri wanayoshughulikia katika kituo hicho. Na vituo hivi 17 vimeenea nchi nzima, viko katika agroekolojia mbalimbali katika hii nchi yetu vikishughulikia hayo mazao. Kwa mfano, kituo cha kwanza kinaitwa TARI Ukiriguru ambacho kipo Mwanza. Hiki kinashughulikia zao la pamba na mazao ya jamii ya mizizi kama muhogo na jamii ya viazi, kiko Mwanza. Kituo kingine kinaitwa TARI Maruku ambacho kipo Bukoba, katika mkoa ule wa Kagera. Hiki kinashughulika na utafiti wa migomba lakini na uendelezaji kwa ujumla wa zao hili la migomba. Lakini kipo kituo kingine Tabora kinaitwa TARI Tumbi. TARI Tumbi inashughulika na kilimo mseto. Na kilimo mseto maana yake unapanda mazao lakini unachanganya na mazao ya miti kama michungwa na ni mengine mazao yanaweza kaa ya muda mfupi, mengine ya muda mrefu. Kwa hiyo kinashughulika na mazao hayo. Lakini kuna kituo kingine kipo Kigoma kinaitwa TARI Kihinga. Hiki kinashughulika na zao la michikichi. Kwa hiyo ili tuweze kuwa na upatikanaji wa mafuta ya kula hapa nchini, basi kituo hiki kinashughulika na zao hili la michikichi kule Kigoma. Kituo kingine ni TARI Uyole, kipo jijini pale Mbeya. Hiki kinashughulika na zao la pareto, mahindi hasa katika ukanda wa juu. Kinashughulika na zao la maharage, viazi mviringo, lakini pia kinahusika na uhandisi kilimo. Kwa hiyo teknolojia zote za mazao hayo zinapatikana pale. Kipo kituo kingine katika wilaya ya Mufindi kinaitwa TARI Kifyulilo. Hiki kinashughulika na viazi mviringo, kinashughulika na mahindi, lakini na maharage. Na kituo kingine kinaitwa TARI Naliendele, kipo pale mkoani Mtwara, Mtwara mjini. Kituo hiki kinashughulika na zao la korosho na mazao ya jamii ya mafuta, hususan zao la karanga pamoja na zao la ufuta vinashughulikiwa na TARI Naliendele pale mkoani Mtwara. Kipo kituo kingine kinaitwa TARI Kibaha. TARI Kibaha kipo mkoa wa Pwani, kinashughulika hasa na zao la miwa katika kuchangia upatikanaji wa sukari ambayo tunayoitumia kila siku. Lakini Dar es Salaam pale kuna kituo kinaitwa TARI Mikocheni. Hiki kinashughulika na bioteknolojia. Kuna elimu tunaita bioteknolojia, shughuli za utafiti kupitia maabara, lakini pia kinashughulika na zao la minazi. Kipo kituo kingine wilaya ya Muheza mkoani Tanga kinaitwa TARI Mlingano. Hiki kinashughulika na zao la mkonge, lakini pia kinashughulika na afya ya udongo. Mazao yote yanaota kwenye udongo, lazima afya ya udongo tuweze kujua, tuwashauri wakulima mbinu bora za kutumia mbolea na maji ili waweze kuanza kuongeza tija na uzalishaji. Kwa hiyo TARI Mlingano inashughulika na eneo hilo. Lakini tuna TARI Dakawa katika wilaya ya Mvomero na TARI Ifakara katika wilaya ya Kilombero. Hivi vituo vyote viwili kwa pamoja vinashughulika na zao la mpunga. Mpunga ndio chakula namba 2 hapa nchini. Kwa hiyo teknolojia zote za mpunga kuanzia mbegu, usindikaji na nini, ukitaka sasa kwamba uwekeze kwenye mpunga, Basi vituo hivyo vina teknolojia zote zinazotakiwa. Tuna kituo kingine kipo wilaya ya Kilosa mkoa wa Morogoro, kinaitwa TARI Ilonga. Hiki kinashughulika na mazao yote ya jamii ya mikunde. Tunaposema mikunde, kuna mbaazi, kuna fiwi, kuna kunde zenyewe, yani aina zote za mikunde zinashughulikiwa pale, lakini unashughulikia na zao la alizeti, lakini kuna mahindi hasa katika ukanda huu wa chini pale zao hilo la mahindi linashughulikiwa, lakini pia na management ya mazao yote baada ya mavuno. Unapovuna lazima uhakikishe utahifadhi vipi, utahifadhi kwa utaratibu gani, utasaidia wananchi vipi ili kwamba waweze kuhifadhi, wawe na chakula cha kutosha mwaka mzima na ziada aweze kuuza. Kwa hiyo TARI Ilonga inashughulika na eneo hilo.
Naam.
Lakini kituo kingine ni TARI Tengeru, kipo pale Arusha. Hiki kinashughulikia na mboga mboga, matunda na viungo. Hakuna mtu ambaye hali mboga kila siku wala matunda la viungo, inashughulikiwa pale. Kuna TARI Seliani nacho kipo Arusha, kinashughulika na ngano, shairi na mahindi katika ukanda wa kati ambao wao ni mahiri katika maeneo hayo. Lakini tuna TARI Hombolo. TARI Hombolo ipo hapa Dodoma, katika jiji la Dodoma. Hili inashughulika na mtama, uwele na ulezi. Haya ni mazao yanayofanya vizuri hasa katika maeneo yenye ukame. Kwa hiyo hata mikoa ya Dodoma anakula sana mtama, uwele na ulezi. Kwa hiyo na kituo kipo hapo hapo kwa ajili ya kushughulikia hilo. Lakini kingine ni TARI Makutupora. Hiki kinashughulika na zao la zabibu, ambazo zabibu ndio hizo unazoziona kwa ajili ya kutengeneza mvinyo, lakini yupo zabibu kwa ajili ya kutafuna.
Mtazamaji wa ITV, ni mkurugenzi mkuu wa taasisi ya utafiti wa kilimo Tanzania TARI, Dr. Geoffrey Mkamilo ametueleza mengi kuhusiana na taasisi hii. Tumeweza kuifahamu na mazao mbalimbali ambayo wanashughulika nao na vituo mbalimbali walivyonavyo karibu nchi nzima, na mazao ambayo wanafanyia utafiti. Lakini moja tu ambalo ningependa uweze kufahamu, katika mfululizo wa vipindi hivi vya Shamba Lulu, kuanzia sasa utaweza kuona mfululizo wa vipindi kuhusiana na zao la mchikichi na zao la namna gani, anaweza akatuambia mkurugenzi hapa na tuweze kulifahamu, kwa sababu kwenye mfululizo wa vipindi vinavyofuata atatufahamisha mengi na watatufahamisha mengi na tutafahamu mengi kuhusiana na zao la mchikichi. Dokta, kuhusiana na zao la mchikichi, msimamo wa TARI na kwa nini mmeamua kujiingiza kwenye zao la mchikichi?
TARI inashughulika na utafiti na uendelezaji wa mazao ya mafuta ikiwemo zao la michikichi, kuna alizeti, kuna ufuta karanga na mazao mengine ya mafuta. Lakini katika mazao haya ya mafuta duniani kote, zao ambalo linalochangia katika upatikanaji wa mafuta ya kula duniani kote ni zao la michikichi. Ukienda Malaysia, ukienda Costa Rica, ukienda na nchi nyingine, zao ambalo linalowekewa nguvu sana kwa ajili ya upatikanaji wa mafuta ni zao la michikichi. Sasa hivi hata haya mafuta tunayokula yanaitwa korie. Hii korie ni michikichi. Kwa nini tumeweka nguvu hapa? Serikali kupitia Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa amesisitiza sana kwamba tuondokane na uagizaji wa mafuta ya kula kutoka nchi za nje. Sasa hivi mahitaji ya mafuta ya kula hapa nchini kwa mwaka ni tani 570,000. Katika tani 570,000, tani 365,000 hizi zinaagizwa kutoka nje. Kwa hiyo sisi tunazalisha tani 205,000 tu, ni kama asilimia 36 ya mafuta yote. Kwa hiyo tunayazalisha hapa asilimia 64, yani hizi tani 365,000 tunaagiza kutoka nje. Ili kuondokana na uagizaji au utegemezi wa mafuta kutoka nje, Mheshimiwa Waziri Mkuu ameagiza Wizara ya Kilimo kupitia TARI kwamba lazima tuweke juhudi kuhakikisha tunazalisha mafuta ya kula hapa nchini. Na sababu yake ni kwamba hii nchi, kama anavyosema Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba si nchi maskini, ni nchi tajiri na tayari imeshaingia kwenye uchumi wa kati.
Tuna mkakati wetu maalum wa kufufua zao la mchikichi, zao ambalo Kigoma linalimwa kama zao la kitamaduni. Wananchi zaidi ya 75% wanajishughulisha na kilimo cha zao la mchikichi, mchikichi ambao una historia kubwa na kwamba hata mataifa mengine yamekuja kuchukua mbegu hapa kwetu. Kwa bahati mbaya sana sisi hatukwenda nalo mbali, zao hili likawa linapotea siku hadi siku. Serikali imegundua kwamba zao hili ni uchumi wa Wanakigoma na maeneo mengine yatakayolima mchikichi. Lakini nyote ni mashahidi kwamba serikali ya awamu ya tano toka imeingia madarakani tuliweka msisitizo kwenye kilimo, kilimo ambacho kinashughulisha Watanzania zaidi ya 80%, na tumefufua mazao yote makubwa maeneo yote nchini, na sasa tumeamua kufufua zao la mchikichi Kihinga, ambako tuliamua kuwaondoa watumishi wote wanaofanya utafiti wa mchikichi huko ughaibuni wanakokaa, wahamie Kigoma wafanye kazi ya utafiti wa zao hili la mchikichi ili lilete kipato. Mchikichi unakuwa baada ya miaka 3 na kuendelea. Kwa hiyo hata mbegu yake nayo ili kupata mbegu sahihi inahitaji miaka zaidi ya mmoja. Kwa hiyo kwenye utafiti wetu tulianza kupandikiza mbegu ambazo sasa tumeanza kuzipata kwa wingi. Sasa tutakuwa tuko tayari kusambaza mbegu kwa wakulima mmoja mmoja, wakulima waliojiweka vikundi, hata taasisi ambazo zitatakiwa kuwa na mashamba ya mchikichi kwa lengo la kusambaza mchikichi mkoani Kigoma, mkoa uliobahatika kuwa na ardhi nzuri kwa michikichi, mkoa ambao una ardhi yenye rutuba na mkoa uliojaa wananchi wanaopenda kilimo na hasa kulima mchikichi.
Ni kweli mamlaka za serikali za mitaa zote ziliagizwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu ili kutayarisha miche kwa kushirikiana of course na TARI. TARI itazalisha hiyo miche izipe halmashauri ili halmashauri ziweze kuwagawia wananchi bure. Lakini pia lengo lilikuwa ni kuihusisha TARI pia ili kuhakikisha mbegu ambazo zinasambazwa au miche inakuwa ni ya mbegu bora ambazo mwisho wa yote zitaongeza kiasi cha mafuta kutoka kwenye tani moja ya mafuta kuliko ilivyokuwa awali. Kwa hiyo mkoa uliagizwa sasa kuona kwamba zao hili linazalishwa kwa wingi na kila halmashauri kama ulivyosema at least iweze kuzalisha miche 1,000,000 kwa ajili ya kugawa kwa wananchi ambao watakuwa wako tayari wameshaandaa mashamba kwa ajili ya upandaji. Lakini pia taasisi za serikali ziliagizwa pia kuanzisha hayo mashamba moja kwa ajili ya uzalishaji, lakini pia pengine iwe ndio mashamba darasa kwa wananchi wengine kuweza kujifunzia. Ni taasisi ya TARI, Tanzania Agricultural Research Institute, wanaendelea kutekeleza maagizo kwa kuchavusha mbegu mashambani. Hiyo ndio hatua ya kwanza kwa ajili ya uzalishaji wa mbegu bora. Na hadi tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka huu walikuwa wameshatayarisha mbegu 1,805,868. Hizi mbegu kiasi hicho zinatosha kupandwa kwenye ekari 36,117. Kwa hiyo kwa kutumia mbegu kiasi hicho tuna uhakika muda si mrefu ekari 36,117 zitatoshelezwa kwa kiwango hicho cha mbegu. Lakini tayari sasa katika mbegu hizo TARI imeshazisambaza mbegu 1,696,111 zimesambazwa sasa kwenye mamlaka za serikali za mitaa na taasisi nne za serikali ili waweze kuziotesha kwenye viriba na baadaye sasa kuweza kupanda kwenye mashamba. Lakini pia kuna mawasiliano yanaendelea kati ya taasisi binafsi mbili, moja inaitwa Felisa na nyingine inaitwa Ndugu Development Foundation. Hawa nao pia wanajaribu kutafuta namna ambayo unaweza ukazalisha hizo mbegu kwa njia za haraka zaidi kuliko zile ambazo tulikuwa tunatumia awali. Of course TARI ni taasisi ya kitaalamu, kwa hiyo nao pia wanajaribu kupata lile wazo ili waweze kulifanyia kazi, kuona kama wanaweza ka buy in idea ya hizo Hizo taasisi binafsi, lengo likiwa ni kuharakisha upatikanaji wa mbegu. Process yake inachukua muda mrefu kidogo ili iweze kuwa mche. Sasa hii kama wakiweza ku improvise inaweza ikapunguza siku za kuchavusha hizo mbegu kutoka siku 90 ambazo nafikiri ndio huwa zinatumika mpaka takriban siku 30 au 27. Kuna assignment kwa taasisi za serikali na tayari gereza la Kwitanga wameshaandaa ekari 400 kati ya ekari 6,000 ambazo wanategemea kulima kwa awamu, na sisi tunawahimiza kuendelea kuongeza kila mwaka ili kufikia hilo lengo lao la 6,000 au hata zaidi. Lakini pia kuna gereza la Ilagala ambao tayari nao pia wameshaandaa ekari 150 kati ya 200 ambazo walikuwa wame-earmark kwa ajili ya kuanza kilimo cha michikichi. Jeshi la Kujenga Taifa kambi ya Bulombora tayari wameandaa nao ekari 900 kati ya ekari 2,000 wanazotegemea pia kuzilima. Sasa upandaji unategemea na majira. Kwa hiyo upandaji wa hii miche yote sasa hivi tunategemea uanze kwa kasi itakapofika Novemba, kwa sababu hali ya hewa ya wakati huo itakuwa inaruhusu, kwa maana kwamba kutakuwa na mvua na hivyo kupunguza hatari za mimea kupandwa na baadaye kukauka. Tunaendelea sasa kama mkoa kuendelea kuzihimiza halmashauri zetu ili kutekeleza hayo maelekezo na kuendelea kuwagawia wakulima hiyo miche ambayo tayari wameshagawiwa na TARI. Sisi pia tunalo jukumu kama mkoa kuendeleza uzalishaji wa mbegu kwa wingi. Tumeendelea kupata request nyingi kutoka Katavi, kutoka Rukwa na pengine tutaendelea kupata kutoka sehemu nyingine. Sasa lakini tunayo kiu kwanza ya kuhakikisha sisi wenyewe kwanza hatuwezi kusubiri mpaka tujitosheleze, kwa sababu huo utakuwa ni uchoyo, lakini angalau tujipe favor kwanza sisi wenyewe. Unafahamu Kigoma wanavyosema uchumi wake uko chini. Nafikiri sio kwa sababu ya jambo lingine lolote. Watu wa Kigoma ni wachapakazi sana. Mtakuwa mashahidi hata sehemu nyingine wako wakifanya kazi na wakifanya biashara na kwa mafanikio makubwa. Sema sasa kufunguka kwa hii miundo mbinu kunaweza kufanya kuwavutia zaidi wenyewe wenyeji kurudi kuja kuwekeza, kwa sababu wengi wana ardhi ambayo ni ya asili, lakini pia na kwa wageni, kwa sababu tunayo ardhi ya kutosha pia Kigoma. Kwa hiyo lengo letu ni kuona angalau kila family ina eka moja kama kiwango cha chini cha ukubwa wa shamba la michikichi, kwa sababu tunauona ni uchumi ambao tusipowaambia sasa, wakija kuja wageni peke yao alafu wenyeji wakawa hawakushirikishwa kwenye hili jambo, tutakuwa hatujawatendea haki wananchi wa Kigoma. Kwa hiyo ndio maana unaona serikali inagawa hii miche bure, lakini yenyewe serikali haipati bure. Ni kwamba serikali inachukua pesa sehemu nyingine ili izalishe miche, iwa encourage watu walime hiyo michikichi. Lengo hasa ni kuwa induce. Ninaamini huko mbele hata hii miche ya bure haitakuwepo, kwa sababu sehemu nyingine wanaisubiria kwa ajili ya kuinunua, lakini serikali imeona hapana, ngoja iwape kwanza kipaumbele wananchi wa Kigoma ambao kuanzia siku nyingi wanalima michikichi, wanahitaji hiyo support, wanahitaji kuboreshewa mbegu, wanahitaji nguvu ya serikali ya kuwasaidia pia katika kuchakata, ili kuja na teknolojia mpya itakayofanya wachakate zaidi, itakayofanya pengine ukichakata kwa mbinu ambazo ni za kizamani, ni kwamba sehemu kubwa ya mafuta pia inabaki kwenye makapi. Sasa ikija teknolojia mpya, ndio maana itawaashua kupata mafuta mengi zaidi, na kwa maana hiyo itawaashua kupata pesa nyingi zaidi.
Na kwamba kwanza ardhi tunayo nzuri ya kutosha, tunaweza tukazalisha na kuwa na ziada hata ya kuuza nje, ili sasa badala ya kuwa watu wa kuagiza mafuta, sisi tutakuwa tunauza mafuta kutoka nje, kupeleka mafuta nje. Sasa kitu ambacho kilichofanyika kutokana na agizo hili la serikali ni kwamba TARI sasa imejikita kuhakikisha inagundua mbegu, inazalisha mbegu ambayo yenye uwezo wa kuzalisha mafuta ya kula kwa wingi. Ukienda Kigoma kule, mbegu ambayo inayolima na takribani asilimia zaidi ya 90 ya wananchi wanaolima Kigoma, ambao asilimia 80 ya mafuta yanayotokana na michikichi yanatoka kule Kigoma, wanatumia mbegu inaitwa dura. Na dura tafsiri ya watu wa Kigoma ni jiwe, na jiwe maana yake haitoi mafuta kwa wingi. Hiyo ina uwezo wa kutoa tani 1.6 ya mafuta ya kula kwa hekta, yani ekari 2.5. Nchi za wenzetu kama Malaysia na Costa Rica wameshafikia tani mpaka 9 za mafuta ya kula Kwa hekta. Sasa sisi tulichokifanya tumezalisha mbegu yenye uwezo wa kutoa tani 5 za mafuta ya kula kwa hekta, ili kuachana na hii dura ambalo jiwe lina uwezo wa kutoa tani 1.6 tu. Sasa kazi iliyofanyika mpaka sasa ni kuhakikisha kwamba baada ya kuigundua hii mbegu sasa inazalishwa na kusambazwa katika halmashauri zote za mkoa wa Kigoma. Halmashauri ya Kigoma Manispaa, Uvinza, Buhigwe, Kasulu, Kigoma DC, Kigoma TC, kuna Kasulu TC, kote huko tunazalisha. Lakini tunazalisha pia kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali za umma. Kuna taasisi kama magereza, kuna gereza la Ilagala, kuna gereza la Kwitanga, kuna JKT Bulombora, tuna taasisi pia za binafsi tunashirikiana nazo kama Felisa, Yangu Macho, Ndugu Development Foundation, kuna ASA au Wakala wa Mbegu wa Taifa. Hawa wote tunashirikiana nao kuzalisha zile mbegu ili ziweze kusambazwa kwa wananchi.
Tangu Mheshimiwa Waziri Mkuu alipofika hapa na kutoa maagizo kwa ajili ya uzalishaji wa mbegu bora pamoja na kuendeleza kilimo cha mchikichi, sisi kama gereza tumejipanga. Kwa kuanzia, tumejipanga kwanza, tunazo ekari 1100 za michikichi ya zamani. Hiyo tutaiondoa kwa awamu, kwa sababu hiyo michikichi imepandwa tangu mwaka 1968. Ina almost miaka 50 na mchikichi ili uzae vizuri miaka 25 mpaka 30. Sasa kwa hizo ekari 1100 hatuwezi kuziondoa kwa wakati mmoja, kuziphase out, kwa sababu hizo hizo ndio zinazotumika katika kuzalisha mbegu bora hii ya TANERA. Vizazi vyake vinatoka hapa. Pisifera na dura zinapatikana hapa. Ukipita kwenye shamba humu 3% ni pisifera ambayo inatumika kama kizazi cha kiume. Alafu 25% ni dura. 72% ni yote ile ya zamani. Kwa hiyo sisi kama gereza tumejipanga kwa kuanzia kwa msimu wa mwaka huu. Mwanzoni tulikuwa tumeandaa ekari 400 za kupanda hii mbegu ya TANERA. Lakini alivyokuja Mheshimiwa Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani akasema ekari 400 ni kidogo, tujipange tuanze na ekari 2000. Na mkakati wa serikali kabisa ni kwamba unatakiwa tupande ekari 6000 hapa Kwitanga. Kwa hiyo kwa msimu huu tutaanza na ekari 2000. Tumeshaanza kufanya maandalizi na uzinduzi umeshafanyika. Mheshimiwa Waziri Mkuu alivyokuja hapa tarehe 23 mwezi wa 5 tulifanya uzinduzi wa kupanda mbegu. Zoezi la kuzalisha mbegu linaendelea vizuri. Kama unavyoangalia hapa tunayo miche takriban 273,050. Hii miche inazalishwa kwa kushirikiana na watafiti wa TARI Kihinga. Na bado ukiangalia huku juu imechavushwa mbegu nyingi sana. Hili zoezi ni endelevu, lakini kwa kuanzia hii miche ni mingi. Sisi kwa tukianza na ekari 2000 na ekari moja ina miche 50, kwa hiyo ni almost miche 100,000 ambayo sisi tunatakiwa tuipande kwa msimu huu. Na hapa tuna miche 273,000. Kwa hiyo hiyo miche iko mingi ya kutosha. Na sio hapa tu Kwitanga. Miche hii iko JKT Bulombora, iko Ilagala, iko kwenye halmashauri. Lakini vizazi vyote 98% vinatoka hapa Kwitanga.
Kwa jina naitwa Dr. Yohana L. Budeba. Ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI. Hii ni taasisi ambayo imeanzishwa kwa sheria namba 10 ya mwaka 2016 ya Bunge. Katika hiyo structure ya taasisi hiyo inaongozwa na bodi ya wakurugenzi chini ya Wizara ya Kilimo. Kama unavyofahamu kwamba hizi bodi ni vyombo vya kusimamia taasisi hizi. Kulingana na muundo ulivyoanzishwa pale, bodi ilivyoanzishwa imepewa majukumu ya kuisimamia taasisi hii. Majukumu yake ni mengi, majukumu yake yameelezwa kisheria. Lakini kwa ufupi sana ni kwamba tu hiyo bodi kazi yake hasa ni kupanga malengo, kupanga mikakati, Kupanga mipango action plan na budget, lakini pia kuisimamia rasilimali watu, kusimamia rasilimali pesa na rasilimali zote za taasisi. Taasisi imepewa, inafanya kazi kama kazi nne kubwa. Kwanza kazi inafanya kazi ya utafiti, inahamasisha utafiti, lakini inasimamia utafiti na inaratibu utafiti. Tuna mpango mkakati wa miaka 5 na tunautekeleza vizuri. Tumewapatia malengo wenzetu. Kwa mfano, kazi kubwa za nchi yetu ni kwamba kilimo chetu kinatumia mbegu ambazo mbegu hazina tija. Lakini tangu tumeingia sisi, tangu tumehakikisha kwamba wanapewa malengo ya kuzalisha mbegu bora. Na mbegu hizo tu sio zizalishwe tu, lakini pia siwezi kupelekwa kwa walengwa, lakini pia na kuhamasisha watu wenyewe watumie hizo mbegu bora ili kuongeza kilimo chao. Kwa tangu meza wamegundua mbegu mpaka sasa hivi, utafiti wetu tumeingia sisi mwaka 2018 wameweza kugundua mbegu 22. Aina 22 za mbegu ambazo zimezalishwa bora kwa ajili ambazo zinakidhi magonjwa, zinakidhi hali ya hewa, lakini pia zinakuwa haraka. Sasa hivi wamezalisha mbegu milioni 5 za michikichi ambazo wazalishe mbegu milioni 5 kwa miaka 5, tutakuwa na uwezo wa kuzalisha mbegu milioni 25 ambazo mbegu hizo zikisambazwa kwa wakulima mbalimbali italeta tija kubwa sana katika kilimo cha michikichi. Lakini sio michikichi tu, kuna mikorosho, kuna pamba, kuna alizeti, kuna kahawa, kuna chai, haya mazao yote, mazao sita ya kimkakati yale, sisi taasisi yetu imepewa majukumu kwamba tuweze kuboresha tija yake, watu wazalime, wazalishe. Lakini pia tumetengeneza hizi soil maps, yani zile ramani za udongo, afya ya udongo. Wananchi wajue kwamba kama nakaa wewe Njombe, udongo wako ukoje, utahitaji kulima, uweke mbolea aina gani na kiwango gani. Imesaidia sana kuwafanya wakulima watumie mbolea mengi, kumbe hata haihitajiki mahali fulani. Kwa hiyo mimi na kwamba tangu tumeanza kweli taasisi yetu, tunashukuru sana serikali imetusupport na tumefanya maendeleo makubwa sana. Tunagundua mbegu zetu nzuri hapa. Sasa wengine wamezoea kuuza mbegu kutoka nje, kutoka sio wapi. Hatuzuii kutoka nje, lakini kwa tutumie vya kwetu. Tuviambia tafuta wamefanya kazi nzuri watafiti wetu, tutumie mbegu zetu za kwetu. Lakini pia tunaendelea kutoa elimu pia. Tumetoa elimu ya kilimo kila wakati, kwa sababu vituo vyetu vya utafiti vyote tumefanya kama vile kama vituo ambao wakulima wetu waweze kwenda pale, iwe kama shamba darasa, kwa sababu pale kila kituo kuna zile demo plots, mashamba darasa, waende pale wananchi wajifunze pale kupitia nane nane. Pia nane nane tumefanya mambo makubwa kule nane nane, na katika kanda zile na kanda ndoze 8 za nane nane. Baada ya nane kuisha nane nane, basi vituo hivyo viendelee kuwa vituo vya kusambaza teknolojia ya kilimo. Na tunaomba wote waendelee, sio kwamba tusubiri nane nane tu, kwanza sasa hivi waendelee waende kujifunza. Hata mabwana shamba watu wamesoma zamani elimu ya zamani, basi wamesahau mambo fulani, wajikumbushe pale. Kwa hiyo naomba tu Tanzania yetu tutumie mbegu hizi bora, tutumie utaalamu huu, ugunduzi wa watafiti wetu kuleta mabadiliko ya kilimo hapa Tanzania.
Kwa hiyo sasa ninyi ambao wenzetu wa vyombo vya habari ni kwamba sasa mimi nawatuma mnaenda kule Kigoma.
Naam, naam.
Kwenda kule Kigoma, lengo sasa ni kutoa hamasa kubwa ili kwamba wananchi waweze sasa kulima zao hili la michikichi. Tunahitaji kwamba mtu anapokuwa kwenye ndege anatua Kigoma, miti anayoiona aone michikichi.
Naona michikichi. Sawa sawa.
Anavyoona kuna barabara inatoka uwanja wa ndege kwenda mjini, aone barabara ile imepambwa na michikichi.
Aone michikichi. Na michikichi.
Anapopanda basi anatoka Kigoma kuja huku Dar es Salaam, kulia na kushoto akute ni michikichi. Kwa hiyo tunahamasisha kule, na sio kule tu, ni kwamba kinachotakiwa ni kuhamasisha nchi nzima.
Sawa sawa.
Pale tunaanzia, lakini maeneo yote yanayofaa kwa ajili ya michikichi. Kwa mfano mkoa wa Morogoro, mkoa wa Pwani, mkoa wa Tanga, mkoa wa Mtwara, Lindi, sehemu za Mbeya kule kuna wilaya ya Kyela, wanalima sana mazao la michikichi na linafaa sana.
Naam.
Sasa tunataka kuhamasisha jamii kwamba tuhakikishe kwamba inalima michikichi, lakini lengo ni kwamba tunahitaji Tanzania iwe inayozalisha mafuta yanayotosha mahitaji ya nchi kwa maana ya tani 570,000 na kuwa na ziada kwa ajili ya kuuza nje.
Ya michikichi.
Hiyo ndio sababu yetu kubwa.
Asante sana. Asante sana. Umetutuma Kigoma na nahakikisha kabisa kwamba katika mfululizo wa vipindi ambavyo vitafuata, Dokta ametuambia hapa anatutuma Kigoma. Kwa hiyo tutakwenda Kigoma na wewe mtazamaji utapata nafasi ya kuweza kufahamu kuhusiana na zao hili la mchikichi kutokana na umuhimu ambao ameueleza dokta hapa na kwa nini wameweka nguvu kwenye michikichi sasa hivi. Asanteni sana kwa kuwa nasi cha mfululizo wa kipindi hiki cha Shamba Lulu, lakini TARI na maendeleo ya kilimo. Na sasa tutaliangalia Kinaga ubaga zao la mchikichi kule Kigoma. Mimi ni Abdallah Mwaipaya kwa niaba ya mpiga picha Dodi Pangaya na mtayarishaji wa makala hii Donald Tenga. Asanteni sana na nikutakia kila laheri katika vipindi vyetu vyote vinavyofuata.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.